Kitaa mpaka kitaa kinazidi kutusogeza, na hapa tupo na msanii Mubarak almaarufu kama Monova. Oi, mambo ni aje? Mi niko poa bwana, na hapa ndo Jozzy Media, na kama tunavyokufahamu Monova, tunaona sana unaimba mapenzi. Kwa nini? Why? Yani kwa nini unaimba mapenzi? Why?
Wewe
Na cover nyingi unazofanya ni cover ambazo ni baadhi ya wasanii wanaoimba pia mapenzi ndo cover unazofanya. Idea yako wewe kwa mashabiki mpaka uimbe mapenzi, nini kilikuvuta?
kwa shida.
Nipende kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipofikia. Na kuhusu swala la mimi kupenda kuimba mapenzi katika nyimbo zangu au kuzungumzia mapenzi, kwanza ni kitu naweza kusema kitu ambacho napenda. Ni upendo pia mojawapo. Kwa hiyo mapenzi ni kitu ambacho kilikuwepo, afu ndo kicheki sasa hivi game lenyewe ndo linataka hivyo. Kwa hiyo tunaenda na soko linavyohitaji. Unaweza ukasema mimi bwana siwezi kuzungumzia mapenzi. Unapishana sababu muziki sasa hivi wenyewe wanasema muziki ni biashara. Kwa hiyo lazima uangalie biashara inataka nini na wewe uingize kitu gani sokoni ili uweze kunufaika. Naweza nikasema ni hayo tu.
Kuna baadhi ya wasanii ulishawahi kuwa DM kwa ajili ya kuomba labda kazi au kwa ajili tu ya kupata ile sapoti kutoka kwa wasanii wakubwa. Majibu yake yalikuwa vipi? Tuambie hapo, maana sasa hivi baadhi tu ya watu wengi wanalalamika wasanii ukiwa DM hawajibu, sijui nini. Imekaaje hapo?
Swala la ku DM wasanii wakubwa ni kweli tunawa DM. Kwa sisi underground bwana, kiukweli naweza nikasema ni sijajua ni kaka zetu wanakuwa na kitu gani, lakini sana sana wanakuwa hawajibu DM. Labda before yani wao wakipenda wenyewe, labda huenda wameelewa kazi yako ndo wao wanaweza wakaku-DM, ushaona? Au labda ni umemsumbua sana ndo huenda akakujibu akaamua kukufuatilia, lakini sana sana hawajibu sana DM. Ndio mimi naamini kwenye kufanya sana kazi, najua kazi zitafika na kitu kizuri hakijifichi. Kitu kizuri kinatembea, kinazunguka na imani kinamfikia kila mtu anaona. Mimi na imani tu nikifanya kitu changu kizuri basi kinaweza kanisaidia mbele, hiyo ndio imani yangu tu. Lakini kwenye DM, sha DM wasanii wakubwa wengi na siwezi kuwataja, ni wengi. Karibia naweza kusema ni wote. Ni wote nime DM, nimejaribu kutuma na nini kazi zangu kama kuomba support, lakini hamna chochote ambacho najibiwa. Lakini moyo wangu wenyewe unasema fanya kazi, kazi itaonekana, kwa sababu wanawafikisha watu sehemu fulani, sio wasanii wakubwa, ni mashabiki. Kitu akipenda mashabiki, we mmoja nani? Unaweza wewe ukapenda pia kupitia mashabiki, sio mpaka eti mtu fulani tena akuchukue kufanya hivi na hivi. Japo ndio tunategemea sana kupewa support na hao watu, lakini hao watu pia mpaka waone kitu ndio waweze kukusupport.
Kwa hiyo Monova, ikitokea umesainiwa Bad Nation itakuwa poa sana kwako, au ikitokea ukaandaa track yoyote na Marioo, ulidhani utatoboa kwa kupitia mashabiki wako?
Kwa imani yangu mimi, kwa sababu najua imani yangu ipo kwake, basi mimi kitakachotokea chochote, yani njia aina yoyote ya ufanyaji kazi baina yangu mimi na yeye, kwa njia yoyote ya kuwa kwenye lebo ya Bad Nation au la ya kuandaa track baina yangu mimi na yeye, imani yangu na imani kuna kitu kitaongezeka, ni kikubwa sana, sio kidogo, yani ni kikubwa sana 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 sana.
Okay, kuachana na mapenzi, hujawahi tamani kuimba labda mapiano au hutokuja kuimba mapiano? Na pia unatamani kufanya kolabo na msanii gani? Maana naona unafanya cover sana za nyimbo hizi za mapenzi za kina Yami, za kina Mbosso, na nyimbo yako ya kwanza kukutoa kwenye game ni nyimbo gani?
Kuhusu swala la muziki wa mapiano ni swala la muda, kwa sababu project tayari ninazo na nishafanya kazi tayari, mapiano zipo ndani. Sema Watanzania wana kitu fulani hivi, kwa mimi uelewa wangu, yaani wanapenda sana kumuona kwanza mtu aimbe kwanza wakuelewe, yani unaimba kabla hujawachezesha, yaani wanatamani uimbe kwanza waone ulichokuwa nacho, alafu then hata ukija ukiwachezesha wanaona da, huyu jamaa yani ametimia full package, yani ana uwezo wa kuimba, ana uwezo wa kubadilika na kufanya mapiano, yani kufanya muziki wa kuchezeka. Na kuhusu swala la mimi kutamani kuimba na msanii wa bongo hapa, Kiukweli bwana, mimi chaguo langu, wasanii wakubwa ni wengi, lakini mimi chaguo langu pendwa, ambalo chaguo langu kutoka moyoni kabisa, natamani kufanya kazi na Marioo, mtoto mbadi. Yaani ndo chaguo langu, ndo kitu ambacho yani ndoto zangu, nahisi nikifanya kazi na yule mtu moyo wangu wenyewe yani utaridhika. Na swala la kazi zangu mimi mwenyewe, mimi bwana, mpaka sasa hivi na project moja tu ambayo nimeachia. Ngoma yangu inaitwa Sawa. Nazungumzia mapenzi, ngoma yangu ya kwanza ni nzuri kiufupi yani. Yaani ukiingia pale YouTube ukiandika Monova TZ song Sawa, inakuja pamoja na video, yani nimeachia zote full package kabisa. Naweza nikasema ni hivyo.
Mashahidi bibi na babu tulikuwa nao na wewe na nyongo mimi mwenzako ameshanitumbukia, nimemuona umemposti mtu wako.
Na hii ni Mtaa Mpaka Mtaa, kila siku usichoke, bado tunazidi kuvisaka vipaji vya wana. Tusipofika leo mtaani kwako, tutafika kesho.